Mtazamaji, ni siku chache tu baada ya waziri wa afya hapa nchini Aden Duale amegusia kuhusiana na masuala mbalimbali ya afya ya Wakenya, huku akisisitiza kuwa kuna baadhi ya bidhaa hapa nchini ambazo ni ghushi na huenda zikawa zinaathiri pakubwa afya ya Wakenya. Akigusia tu wiki hii, Aden Duale amesema kwamba kuna baadhi ya dawa hapa nchini zikiwemo zile za kuzuia kina dada kupata mimba ama kuwa wajawazito almaarufu P2, na vilevile akataja dawa kama vile Viagra na kusema kwamba kuna bidhaa nyingi ama dawa nyingi ambazo ni ghushi na zinatumika hapa nchini Kenya. Na swali kwetu ni je, ni nani atasaidia Wakenya na ni nani atawakinga kutokana na swala nzima, kwa sababu maswala ya kiafya ni maswala nyeti sana na maswala ambayo serikali inafaa kuyaangazia kwa kina. Vile vile tumepata kwamba kuna zile bidhaa ambazo hutumika na Wakenya katika kutathmini na kupima hali yao ya kiafya, haswa vile virusi vya ukimwi, na ikasemekana kwamba bidhaa nyingi hapa nchini ni gushi.
Sasa na we can't sign it ourselves.
Na swali tunajiuliza ni je, zile bidhaa zinatoka katika nchi gani na ni nani atakinga Wakenya kuhusiana na swala hilo? Ni wakati mwafaka serikali kuliangazia swala hilo na kulichukulia kwa umakini na uzito mkubwa, ndio kuhakikisha kwamba Wakenya hawaathiriki, kwa sababu hili ni swala nzito zaidi. Nikiripotia ENTV kutoka jimbo la Embu, jina langu niite Profesa